بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika juma la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ambalo ni Jumaatul Widaa, ni juma la kuuaga mwezi mtakatifu, mwezi wa baraka, mwezi mtukufu, shahru Ramadhani. Na vile vile ni jambo ambalo halihitaji kurudiwa tena mara kwa mara kwamba juma hili la mwisho ndilo juma linalojulikana ulimwenguni kwa Yaumul Qudsil Alami, ni siku ya Qudsi ya ulimwengu. Katika munasaba kama huu, napenda kwa ufupi tusimame katika hizi aya zilizotumika au zilizoelezeka katika Suratul Baqara, aya ya 11 mpaka aya ya 13. Wanaozungumziwa ni wanafiki, na ni haja kubwa katika ulimwengu wa leo kuzirudia aya za wanafiki, kwa sababu sura ilodhihiri kubwa ulimwenguni leo katika picha yake kubwa, mambo yanayoendelea kama nitakavyokuya kuyapitia ni suratu Nifaq. Lakini an-nifaq fi thawbi salah, na ndiyo khutba yangu ya siku ya Qudsi ya leo nimependa kujiita yauma yalbasul fasadu thawba salah, siku ambapo ufisadi utavaa nguo ya nini? Ya utegevu, na ufike hadi usimame kwa maguu mawili ulimwenguni kuwaambia watu kwamba sisi ndiyo muslihuna, yani wao wafisadi na wanafiki ndio muslihuna, na wale walioko katika khati ya salah kihakika wawe watamkuliwa ni nani? Mufsidun. Ndio hizi aya Mwenyezi Mungu anavyotuambia, wa idha qila lahum, pindi wanapoambiwa, la tufsidu fil ardhi, musifanye ufisadi kwenye nini? Kwenye ardhi. Qalu innama nahnu muslihun, wanena hakika si lingine, sisi peke yetu ndio tufanyao islah, sio wao hufanya islah, wametia hasr, wao peke yao ndio wenye islah. Kisha Mwenyezi Mungu awaambia, ala innahum humul mufsidun, yuwa na kutanabahi, wao ndio wafisadi, walakin la yash'urun, Lakini hawatambui. Wa idha qila lahum aminu kama amana nnasu, wakiambiwa basi aminini, kuwani na imani na misingi ambayo ya kudumu thabiti, sio ya kubadilika leo na kesho. Wanasema anu'minu kama amana as-sufaha, mwataka sisi tuwe kama hawa wapumbavu, yani wale wenye misimamo, wale wenye imani, wale wenye mabadi, wamkuliwa wapumbavu. Mwenyezi Mungu awaambia ala innahum humus sufaha, jua na kutanabahi, wao ndio wapumbavu, walakin la ya'lamun, lakini hawajui. Ndugu zangu wapendwa, kwa haraka na wakati utakapokutukundukia, neno ufisadi limetumika sana kwenye Qur'an, na mara nyingi Mwenyezi Mungu amelitaja neno la ufisadi ni tendo linalofuatia, sio la mwanzo. La mwanzo ni islah, na ndio utakuta kuna aya kadha wa kadha Mwenyezi Mungu asema yufsiduna fil ardhi wala yuslihun, au katika aya nyingine ametuambia wala tufsidu fil ardhi ba'da islahiha. Kwa hivyo ufisadi ni tendo linalokuja baada ya salah. Salah yatangulia ufisadi, na katika kutangulia ufisadi salah kutangulia ufisadi, napenda sana murakizi, ni zitu za kilimo lakini zitatupa misingi ya kufahamu yatakayokuya. Ni moya katika mambo matatu, kwamba wema ulikuwa mbee ulimwenguni kuliko ufisadi. Nataka kunena hili mimi. Kwanza ni kwa sababu fitra ya mwanadamu imetengenezwa ni ya salah. Matimbuko ya ndani ya mwanadamu yametengenezwa ni salah. Ufisadi ni wa kuingizwa kwa yuo. Sasa baadhi ya wanazuoni wanasema Mwenyezi Mungu aliponena wala tufsidu fil ardhi ba'da islahiha, musifanye ufisadi katika ardhi baada ya kuwako salah, wanena huwa salahul fitri, ni yale mazuri ya kimaumbile aliyokuwa nao mwanadamu. Ama la, wengine wanena mitumi walitangulia katika ardhi kuliko mataghuti. Manabii walikuya mbee katika ardhi kabla ya kuya nani? Wafisadi. Na ndio utakuta mwanadamu wa kwanza ni nani? Ni Nabii Allahi Adam. Na Nabii Allahi Adam alipoteremka katika ardhi alipewa kabisa nini? Unabii. Kwa hivyo nubuwa ilikuwa mapema sana katika ardhi hii kuleta salah kabla ya kuja mataghut kuleta nini? Ufisadi. Na hii tunaiita ni as-salahu tashri'i. Ile ya kwanza twaweza kujiita ni as-salahu at-takwini. Wengine wanena rai ya tatu kwamba ni kilahuma, ni zote mbili. Mwenyezi Mungu alipomleta mwanadamu uzuri aliuingiza ndani ya mwanadamu mapema, kisha akatumiliza na manabii wake kuuboresha na kuustawisha uzuri ule. Kwa hivyo fasadi ni kitu cha kuja kwa juu. Nataka kunena nini? Kinacho wana filosofi wanena ma bidhati la yuallal wa inma yuallalu ma bil arab, cha maumbile hakitafutiwi sababu, kinachotafutiwa sababu ni cha kuzuka kwa yuu. Sijui umeelewana vizuri sana. Kitu ambacho kilikuwa si maumbile, hakipo, kimekuja kwa juu, hiki ndicho ambacho chataka kizengelewe. Kwa nini? Sababu yake. Sasa hapa ndipo twaja kwenye suala letu la pili, kwamba mbali na ufisadi wa mtu binafsi ambao una awamili zake katika ilmu al-akhlaq, sitaki kuzingia leo hapa. Mimi nataka fasadi ya ulimwengu na wenye alaka na ubopari. Huu ufisadi tunauona leo kwenye ardhi, umwagaji damu, Uporaji wa mali na turathi za watu na resources za nchi watoka wapi? Ni hawa watawala madhalimu, watawala mafisadi, watawala mabopari, wana mchango mkubwa kuusambaza ufisadi na kuulinda ufisadi, na hawatosheki. Nitawasomea aya za Qur'ani huujengea empire ule ufisadi wao, wakaujengea na nadharia ule ufisadi wao, wakaujengea na hoja na dalili ule ufisadi wao, mpaka wakahakikisha wameuuza katika dunia kwa lugha ya kistaarabu na kuonekana kwamba yale ndiyo sawa, yale ambayo ni mazuri ya kihakika ya asili yakaonekana ni mabaya. Billahi alaikum, bila ya kutia misimamo ya kidini, kila mtu asimame na akili yake na ubinadamu wake peke yake. Kama ni Muislamu wewe, kama ni Mkristo, kama ni Myahudi, kama ni Mbodhi, kama hana dini, weka zitu mbali, lakini ubinadamu peke yake na akili. Kisha jiulize suala hili ndugu zangu, kati ya kumtoa mwanamke uchi na bikini kiubinadamu, sitaki uende kwenye aya za Qur'ani wala za hadithi. Kati ya kumtoa mwanamke, mjalie ni ukhti yako, ni mke wako, ni mamako, ni shangazi yako, kwa bikini atembee barabarani, na kati ya kumtoa mwanamke amevaa hijabu, ipi ya umana zaidi na maumbile ya mwanadamu? Tuweke kando shahawati zetu, starehe zetu, kuwatumia kwetu wanawake, manake wengine huwafanya vile kuwatumia. Leo wewe anapokukabili wewe mwanamke amevaa hijabu na mwanamke mwingine uvae bikini, ipi itakukikisisha moyo wako? Kisha ndoni kwenye ulimwengu zitabu zingi zinazotungwa leo ni kumtetea avao hijabu ama ni kumtetea atembeao na bikini? Yani leo tumekuwa twahitaji hoja alfu kuwathibitishia watu kwamba mwanamke atakavaa hijabu, lakini mtu kuja kuthibitisha kwamba mwanamke atembee uchi ni kawaida, wala haulizi hoja. Hii ni maana gani? Na hapa mifano midogo midogo. Hii ni indama yalbasu salahu thawbal fasad. Ndio ile Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, moja katika khutba zake anena, waqad lubisa alislamu thawbal farwi maqluban, Uislamu umevishwa ngozi ya manyoa kinyume, yani umezunguliwa. Ubinadamu pia umezunguliwa, umekuwa huyaona mambo kinyume kinyume. Leo imekuwa kila mtu ati ataka kuonesha mpungufu ni Muislamu kwa sababu ya kumvisha mwanamke hijabu, lakini si mpungufu anayemtumia mwanamke uchi wake na sharafu yake na karama yake na kumfanya kama bidhaa katika soko. Huu ndio ulimwengu, na huno ni mfano mmoja, anaweza kuwaitia mifano mia. Sasa ndio utakuta Qur'ani haikutosheka kuwaeleza wale nani Makarun na mafiraun na mataghut kubadilisha mambo, kisha na wale watakao kuregesha swala hubandikwa majina ya ufisadi, kama leo yanayoendelea Falastini na kwingineko. Mwangalieni Firaun jamani, katika Suratu Ghafir anavomtuhumu Nabii Allah Musa, amwambia waqala Firaunu dharuni aqtulu Musa au aqtul Musa, ni atani nimuulie mbali huyu Musa. Ni atani hini, napenda muielewe, si ya kuomba idhini, wa ila Firauni haombi idhini kwa nani?
Kwa watu wake. Lini Firauni alitaka idhini? Ni atanihini, ni kwa maana yaangalieni mambo kwa mtazamo mtakao mimi muyaone. Sijui mmenielewa jamanini? Wa ila Firauni ana haja gani akusanye watu wa mjini na yeye ni ule alinena ana rabbukumul, awaambie ni muue Musa ama simuue, hataki idhini hiyo. Hii ni atani, yani tafadhalini yaoneni mambo kwa angle ambayo nataka niyaone, muyaone mimi. Angle gani? Asema waliyad'u rabbahu, na mwateni amwangue hoyongu wake. Si amekuya na hoyongu mpia, hata mimi ni muue na nyinyi mwangalieni tu, na kama yeye adai kweli ana Mungu mwambieni haya Mungu wake kumsaidia. Bado napopataka mimi ni hapa, inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi fasada. Hiyo ndio niateni. Nataka mumwangalie Musa namna hii, huyu atakuja kuwabadilishia dini yenu ya kimsingi hii, na atakuya kueneza nini? Ufisadi katika ardhi. Kwa hivyo kwa mtazamo wa Firauni, mufsidi amekuwa ni nani? Ni Musa. Na muslih ni nani? Ni Firaun. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili, Suratul A'raf. Sasa si mwenyewe Firaun sasa ni wale wamkuliwaye wale, ile safu ya mawaziri na mabaraza na nini, yani wale washauri wake wale, Qur'ani waita mala. Waqala almala'u min qaumi fir'auna, Suratul A'raf 127. Waqala almala'u min qaumi fir'auna, wakamwendea wale mala wakamwambia Firaun, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihataka. Hivyo wamuata huyu Musa asambaza haya madai yake, kuna Mungu, kuna kiyama, kuna kadhaa, aleta ufisadi kwenye ardhi, wamuata tu hivi, atuharibia mii huyu. Kisha amwambia qala, akajibu akamwambia, sanaktulu abnaahum wa nastahyi nisaahum wa inna fawqahum qahirun. Musa Firaun anambia tamua yeye, sitotosheka na zijana zao na zizazi zao, hatowapa nafasi kabisa kuendelea, maadamu sisi tuko nini, qahirun, bado tuna nguvu. Sasa jamanini, nataka muziangalie hizi aya, watawala na hizi dola za kibopari zinapojadili kuuza maadili yao ya kifisadi kwa watu kwamba ndio mambo mema, na kuwaonesha wale muslihina katika ardhi kwamba ni watu waovu. Someni tena Suratu Ghafir aya ya 29. Firauni awaambia tena watu wake, qala firaunu ma urikum illa ma ara wama ahadikum illa sabila rashad. Mimi siwaoneshi nyinyi mambo maovu, mimi nawaonesha yani kwa maslaha yenu naowafanyia, kwa lugha nyingine, ma urikum illa ma ara wama ahdikum. Subhanallah, Firauni amekuwa ndio utukuze hidayah bwana. Ajibu Allah, yani ndio amekuwa yahdi nas wama ahdikum ila sabili, mimi nawaongoza kwenye ndia ya hiyo rushdi tulikuwa tukiizengea. Uitukuzie bendera yake, uitukuzie Firaun. Na katika siasa moja nataka kumaliza nije kwenye maudhui ya ground sasa, kutoka kwenye Qur'an. Hizi nidhamu za kibopari ili wafaulu kuuza ufisadi ufahamike ndio salah, na ili wafaulu kuwaonesha muslihina ndio mufsidin, huengeza kiungo muhimu sana. Kiungo gani? Atafriqu wataftin, kuwagawanya watu na kutia fitna kati ya watu na kuwaweka watu makundi mbalimbali. Wanapofaulu kutugawanya na wakatuweka katika magurupu na wakatupa majina ya yale magurupu tukawa twayatumia, Ndipo sisi tunapoanza kurushiana mawe sisi kwa sisi, na wao wakijaribu kwenda kila gurupu kuwaambia wale ndio mufsidin. Wakenda na gurupu ile wakiwaambia wale upande ule ndiye nani? Ndiye mufsidin. Wakishtuka ni kama watu wametoka kumshika mwizi, wakapigana zikumbo, wakaanza kupigana wao kwa wao, mwizi akashika firimbi akawa refari. Ule mwizi mwisho akashika firimbi ndo akawa nani? Refari, na wao wakawa humsikiza. Ndio mfano wa ulimwengu leo tulio. Sasa isikizeni hii aya iliyoko Suratul Qasas aya ya 4. Mwenyezi Mungu atuambia inna fir'auna ala fil ardh. Firauni amepata satwa katika ardhi, amekuwa bopari. Alizipataje satwa zile? Asema wajaala ahla, hiyo ndo ta'lil. Wajaala ahlaha shia, akawajalia watu wake ni mapote mapote, ni makundi makundi, ni migawanyiko. Ehe, baada ya hapo yastadhifu taifatan minhum, akitaka huwanyanyasa hawa wale hunena hayatuhusu, akitaka huwanyanyasa hawa wale hunena nini? Hayatuhusu. Wayudhabihu abnaahum wayastahyi nisaahum innahu kana minal mufsidin. Sasa picha hii ndugu zangu wapendwa, napenda muje nayo ulimwenguni leo, muje nayo ulimwenguni na huyu mwalimu wetu wa ulimwengu, au adai wao huwa mkuli wa mwalimu wa ulimwengu, Amerika. Ndio Firauni tulionao sisi, ambaye amefika katika kiwango cha kunena ana rabbukumul a'la. Utaniambia amenena wapi ustadh? Ikiwa leo amefika wakati akiuambia ulimwengu huyo auziwe auziwe, huyu asiuziwe asiuziwe, huyu inunuliwe bidhaa yake inunuliwe, huyu sinunuliwe sinunuliwe, huyu atolewe kwenye baraza la Waarabu, huyu atolewe kwenye baraza la Umoja wa Mataifa, huyu atolewe kwenye baraza la haki za binadamu, huyu aweza sasa kuwa mkuli wa gaidi, huyu aweza sasa yani mpaka ile kalamu ya kufuta madhambi anayo yeye. Yeye watu wale wale jana alikuwa abamkuwa magaidi, wale wale leo wakiwa humtumikia yeye huwa mkuwa si magaidi wala mapinduzi. Sasa uungu zaidi ya hunu ni upi? Sasa sisi tuko katika zama ambao Amerika imefika katika kilele cha ufirauni wake, lakini Waswahili hukwambia chenda choyu kufanya nini? Kushuka. Na dalili ya kushuka ni na kinapofika kileleni, na wakati wa kuporomoka Amerika umefika, umefika. Na leo yanayoendelea Ukrania, mbali na kwamba sisi Russia aweza kuwa hatuhusu kiasi fulani, si kwamba pia ana misimamo hivyo ya kidini, lakini sisi hatusomi mapambano baina ya Russia na Amerika au Europa, wote tukawaweka kwenye mizani kwamba hawa si Waislamu, hawa Waislamu. Sisi twasoma katika mizani kwa sababu Mwenyezi Mungu akitaka kuwaangusha watu huleta sababu tofauti tofauti, na huu ndio wakati wa kuanguka Amerika. Naam, nifaki ya ulimwengu iliyoongozwa na Amerika imeweza kwa wiki moja kuukusanya ulimwengu mzima kwenda kuitetea Ukrania, kufanya ulimwengu mzima uwaekee vikwazo mpaka mwenyewe Putin. Sisi tuko miaka mingapi wa Palestina wanyanyaswa? Sisi tuko miaka mingapi wa Palestina wauawa kidhalilifu, kinyama? Sisi tuko miaka mingapi sasa mukaddasat za kidini ya Kiislamu na Kikristo? Siwaambii Uislamu peke yake. Na hili ni kitu nataka ndugu zetu wa Kristo leo wamefanywa brainwashed mpaka hawa wa Kenya huko, kwa sababu wewe, mimi nataka niwaulize kitu kimoya. Nyinyi kama Waislamu, msikiti wa Madina kwenu una nafasi gani kubwa?
Sana. Ukiulizwa kwa nini? Kwa sababu pale amezikwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Nabii Isa munayemwamkua Yesu amezaliwa wapi? Ishu atakutayo haitayo ulimwengu, kwa sababu Amerika hataki itayo. Na hawa si ndio mwenye kunena zibiriti ngoma, na wao hawataji pia, kwa sababu Amerika haitaki. Nabii Allah Isa amezaliwa kwenye mui huwa mkuliwa Baitu Laham. Baitu Laham. Baitu Laham iko Ramallah. Ramallah iko wapi? Palestine. Kwa hivyo kama vile leo Wazayuni wanavonajisi Baitul Maqdis, wanavochafua zituo za Kiislamu, vile vile ndivyo wanavonajisi na kuchafua mahala patakatifu pa Kikristo. Lakini Wakristo wameoneshwa ile wajaala ahlaha shia, wao waoneshwa kwamba Waislamu ndio maadui na sute hulambati kwa mtu mmoja. Kwa hivyo unafiki wa Amerika na zibaraka zake wengine, kwa sababu mimi naizungumza Amerika zaidi kuliko wengine. Kwa wengine nzibaraka, Uingereza, Ufaransa, Spain, Canada na zinginezo, kuna wako kwa geredi tu, kuna zibaraka wakuzidi, kuna wakupungua, kuna kila aina, wamfuete nyuma. Falastini kwetu sisi ni mahala patakatifu patatu katika sehemu tatu takatifu ulimwenguni: Masjidul Haram Makka, Almasjidun Nabawi Madina, na Almasjidul Aqsa. Kitu muhimu ndugu zangu, haya maneno ni lazima tuyarithishe kwa vijana. Lini itakombolewa hayako kwenye maamuzi yetu, yako kwenye dhurufu za ulimwengu na taadulul qiwa, nguvu zitalingana kiasi gani za mapambano, na hapo ni mahala twapakurubia. Wale waloketi safu ya mbele katika kupambana na kadhia hii watembea hatua pole pole, lakini wajua wanachokifanya. Israeli leo sio Israeli au Wazayuni sio wale kabla ya miaka 5, sio sharti mujue. Mwaka jana kulipigana kwa siku kadhaa tu na Hamas au na mukawama ya Falastini. Katika kitu wanachojivunia leo Mayahudi ulimwenguni katika teknoloji ya kijeshi niko wanachokiita Al-Qubbatul Hadidia, ni ile mizinga yao ya kukinga ambao wako kwenye meza wataka kuwauzia nchi nyingi, mpaka ya Ukrania yataka kupewa hati iende ikakinge mabomu ya Russia. Imethibitika kwamba mabomu ya Falastina huvuya, haikingi. Hii inamaanisha nini? Hii yamaanisha kwamba mukawama iko kwenye kujijenga na iko kwenye kupandisha uwezo wake wa mapambano, na sivyo mnavyofikiria nyinyi leo Quds itakombolewa vipi. Na kuna watu wana taswira mbalimbali, kila mmoja kulingana na anavyotamani yeye. Na Mwenyezi Mungu hatupi mambo tunavyotamani, hutupa mambo anavyotaka yeye kwa maslaha yetu. Nani aliwaambia? Na ndio siku moja Said Hassan Nasrullah aliwaambia, mustarajieni zita, kikiadia kisawasawa wataoea hawa. Muyahudi hatoketi kama zita za fanana ngumi kwa ngumi. Sharti muhimu habari hii. Muyahudi atabaki ikiwa akupija wewe hulia, hutukua maneno upe kwa Umoja wa Mataifa na haki za binadamu hutoka wino kwenye makaratasi, hapo ataendelea kukupiga. Lakini siku ambao atakapokuona kwamba mimi nikisukuma bomu na upande wa pili kutasukuma bomu iteremshe mui mzima tiati, hatongoja ziande, kila mmoja atarudi kwao.
Na ndio siku ile Sayyid Hassan Nasrullah aliwaambia, amamakumul bahru faqat, mpaka mulonao bahari peke yake, ifundisheni kowea kutoka yeo, kwa sababu upande hunu ni Syria bara mpaka mmoja ni Syria, upande hunu ni Lebanon, upande ule ni Jordan, upande ule ni wapi? Ni Masr. Kwa hivyo tukiwasonga kwenye mipaka yote hii mtakimbilia wapi? Bas, mahala peke yake pako wazi ni nini? Ni bahari. Sasa ni kila mtu aiandae kuowea, manake boti hazitotosha na zidawa hazitofanya nini? Hazitotosha. Kwa hivyo msitarajie kwamba ati pengine kutakuwa na mapigano makubwa, ni ihtimali. Na ndio utakuta leo kazi inayofanywa underground na nguvu za mukawama ni ile wanaoiita atawazunul istratiji, vipi tutabalance kiuwezo wa kisilaha hapa. Na ndio utakuta leo Waisraeli watoka wakubwa wa jeshi, wakubwa wa special branch wasema hatujui tutaingia vipi kwenye zita za tatu na Hizbullah. Sio ile kama mara ile tulipigana nayo kwa muda wa siku 30, kila siku tukipokea mabomu 200, tena zibomu. Mara hii twaenda kwenye mabomu 2000 kwa siku, tena makubwa zaidi. Sijui mmenielewa jamani? Na uwezo si wa mwezi, uwezo utaweza kwenda miezi 6 sasa bila stoki kumalizika. Sasa wewe niambie, miezi 6 unavyomjua Muyahudi, mnavyomjua Muyahudi alivyoelezwa na Qur'ani, kutabaki mtu? Watakimbizana, wataigata Falastini. Ni kuamua tu. Hapa ndipo mahala ambapo tunataka tuwaelewe. Sisi twaja kuhuisha siku hii ya leo, japokuwa tuko mbali, kuwabakisha Waislamu kuelewa kwamba kuna mahala penu patakatifu bado hapako mikononi mwetu, Masjidul Aqsa, tusisahau. Na ni sehemu sisi katika jukumu, kwa sababu ile si ya Wafalastini, ingawa wao ndio walioko mpaka wa Mbee, ile ni ya Waislamu ulimwengu mzima, na kila Muislamu awajibika. Pili, ambazo leo ndio dirasati zimetoka katika senta kubwa za research Amerika, Uingereza, wapi, na napenda sana mwende mkazisome zitu kama hizi, ziko kwenye mitandao. Wamekuja na hii fikra kwamba si leo wala siana, karata peke yake sasa hivi ya kuwapumbaza Waislamu. Israeli haiwezi tena kupambana, mimi nawaambia hapa, haiwezi tena. Imeweza tu mpaka sasa kwa sababu hii karata ya pili, tuwagonganishe hawa watu. Na nini tutawagonganisha? Silaha sensitive ya kuwagonganisha ni mbili. Ya kwanza ni kaumia. Kaumia inamaanisha nini? Waarabu, Wafursi, Waturki, nationalism. Pili ni madhahabi. Leo dola za Kiarabu na dola za Kiislamu kila mmoja ajiandaa zaidi kupambana na mwendani wake, na kila mmoja aona ili kuweza yeye kupambana na mwendani wake ni kuwa rafiki na nani? Na nyinyi mmeona miaka hii miwili, Imarati, Bahraini, dola kadha wa kadha zimekwenda kupanana mikono na Israeli, wamesaini mikataba, wameamua kuwa marafiki. Lengo akiulizwa nini? Ni vipi tutajilinda na Irani? Ni vipi tutajilinda na Waturki? Ni vipi tutajilinda na Syria? Ni vipi tutajilinda na Yaman? Leo Myahudi ndo amfundisha Msuudi namna ya kupigana na Yaman. Na haya mambo ndio haya athari zake zaja paka huku kwetu, na kuna watu wamekodishwa kufanya kazi hizi, na wale wanaofanya kazi hizi ima wajua wanachokifanya ama wengine wametiwa juu, yani hawaelewi, wao huona ni watetezi mno wa madhahabi.
Kwamba yeye aona kufaulu ni kupampu fikra za chuki kwa Waislamu ili hawa Waislamu wasiweze kuungana chini ya mwavuli mmoja na kumuona adui ni nani. Haya ni mambo tunataka tuwe na hadhari na yataka awareness, ufahamu wa hali ya juu katika kufahamu kitu gani kinachopangwa ulimwenguni, nini wanachopanga. Abu Dhabi kwa pangwa nini? Abu Dhabi sasa hivi kwapangwa nini? Na ni watu gani waeshewe hupanga hayo mambo? Nimetaja Abu Dhabi kusudi na najua ninapolenga, na baadhi watakao kunisikia watanifahamu mimi nawaambia nini. Abu Dhabi kwa pangwa nini sasa hivi na Muhammad ule waliyul ahd. Kuna dirasat mpaka katika jazira kumetoka documentary tele kwaundwa taasisi za kidini. Sasa ati kwataka kuundwa al-adyanul Ibrahimia. Mimi hunitekesha sana hawa watu wallahi, hunitekesha sana. Katika kipindi nyinyi muko mstari wa mbele kutengana kimadhahabi, huku majenga msikiti kukusanya watu wenye dini. Leo mwaona nyinyi Imarat kumejengwa msikiti, hatu wataka kuitwa si msikiti, Almarkazul Ibrahimi, ndani kutangia Wakristo wafanye ibada zao, ndani kuingia Mayahudi wafanye ibada zao, ndani kuingia Waislamu. Yani tunataka kuonesha umoja. Hoyo hoyo anaoongoza umoja wa Wakristo na wanani na wa Waislamu, hataki mtu wa madhhabi fulani angie msikitini kwake. Ghariba ajibu wallah. Ndio hii, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Angalia ile aklia ilivyopikwa na ilivyotengenezwa kwa Waislamu, gharib ajib. Na hata huku kwetu, kwa sababu ni mambo yamepangwa na wasomi na ambao tunataka tuwe na hadhari nayo. Ndugu zangu wapendwa, leo yanayoendelea Ukrania, japokuwa hayatuhusu kiasi fulani, yametupa sisi muono mpana sana wa kuelewa na rakiz mimi unafiki wa Amerika, ufisadi wa Amerika na wanavotezea ulimwengu. Sisi tunataka demokrasia hapa itakuwa ni nzuri, hapa hatuitaki, watawata ufalume wao wao waekea zikwazo nchi ati hakuna demokrasia. Kuna nchi hufanya biashara nazo ni marafiki zao, hata mzee wa mtaa hatauliwi. Hii ndio Amerika, na ni lazima yale ndio utakuya kuyafahamu maneno ya al-Imamu Ruhullah al-Musawi al-Khomeini ambaye alotangaza siku hii ya leo Yaumul Quds al-Alami. Alikuwa haropokwi alipokuwa akitupa maneno, akitupa kwa zipimo, aliponena Amerika hiya shaitanul akbar, Amerika ndiyo shetani mkubwa katika hii ardhi wa sasa tunaoishi naye. Yeye ndiyo Firauni, yeye ndiyo Hamana, yeye ndiyo kila kitu. Haya ni mambo ambayo tumeyaona. Ndugu zangu wapendwa, sitoendelea zaidi ya hapo, nitamaliza mada yangu. Tuko katika kuuaga mwezi wa Ramadhani. Kwa wale wanaofuata mwandamo wa mwezi wa huku, leo ni 27. Jumapili tutarajiwa kuangalia mwezi. Kwa wale wenyewe wafuatao mwezi utakapokuonekana, leo ni 28. Kesho watarajiwa kuangalia nini? Mwezi. Mimi narudi pale pale, hisabu ni kwa Mwenyezi Mungu. Qul kullun ya'malu ala shakilatihi, kila mtu nafanye kwa vile anavyoamini yeye, lakini iwe ni unavyoamini, si mizozo. Maanake kuna wengine wakuingia hawafuati Saudia, wakutoka hufuata. Wakati wa kuingia hakuna fungao, kwambia hakuonekana nini. Siku ile umepigwa wa kutoka, wa kila mtu ni mfuasi wa nini? Wa Saudia. Poleni jamanini, msizipeke sampuli yenu. Ukifuata fuata kwa yote, ukiwata wata kwa yote, sio wakati wa kula na wakati wa nini. Pili, ndugu zangu, tujikazeni katika masala ya kuangalia mwezi, kwa sababu hata Jumapili kulingana na hisabu za kibinadamu na za kisayansi mwezi ni karibu mustahil kuonekana.
Hata Jumapili kuna uzito mno mno sana kuuona mwezi, na hili nataka liangaliwe kwa sababu kwa wengine Jumapili ni tarehe 30. Sijui itakuwaje mwezi wa 30 huo utazengewa, na yawezekana kiasi kikubwa Jumapili usionekane ulimwenguni. Lakini haya ni hesabu za nani jamani? Za kibinadamu. Tutawata ardhi, lakini napenda tuwe na hadhari. Watu wakiwa wameona Jumapili wamefika 30, wataka kula Jumatatu wale, wasifanye kazi ya kutuangalilia mwezi. Sijui mmeelewana vizuri sana. Wao si watakuwa 30, hawataki kuangalia mwezi, basi tuangalilie wale wasituetee ule wao, watu wate wenyewe tuzenge wetu. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo masala ya ulionekana pahala fulani kuna watu watatu, kuna watu wawili, haya ni masala sisi tutayaangalia vizuri sana katika hali hii. Ndugu zangu wapendwa, twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie saumu zetu za kubambanya bambanya, swala zetu, ibada zetu, dua zetu, na atusamehe kwa mapungufu yetu, kwa sababu sisi ni waja wake wapungufu, na sisi ni madhaifu, na sisi ni wakosa, tumekosa hapa na pale. Lakini ndugu yangu Muislamu, isiwe kukosa kwako, upungufu wako utakuvunda moyo kuiona Ramadhani haikuchangia kitu ili tuweze kuendelea. Tumwombe Mwenyezi Mungu atukamilishe penye mapungufu yetu. Kuna watu wako mahospitali, wako kwenye matibabu, wengine wako kwenye dhiki, wengine wana haja zao na biashara zao zimepata matatizo, wengine wana wana wao huwasumbua. Tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote. Mwenyezi Mungu mwenye maradhi ampoze, mwenye haja amtimizie katika juma hili takatifu, mwenye wana Mwenyezi Mungu awaongoze vijana, na kila mtu Mwenyezi Mungu ampe matlaba yake, na walotangulia katika darul akhira, mashehe zetu, walimu zetu, wazazi wetu, ndugu zetu, na kila Muislamu Mwenyezi Mungu awarahamu, awatilie nuru katika kaburi zao. Tuuage mwezi wa Ramadhani kama alivyotufundisha al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam, tukiuambia assalamu alayka ya shahra Allahi al-akbar wa ya ida awliyaihi al-a'zam, assalamu alayka ya akrama mashubin min al-awqat wa ya khayra shahrin fil ayami was-sa'at, assalamu alayka min shahrin qarabat fihi al-amal wa nushirat fihi al-a'mal, assalamu alayka min qarinin jalla qadruhu mawjuda wa afja'a faqduhu mafquda wa marjuwan alamma firaquhu, assalamu alayka min alifin anasa muqbila fasarra wa awhasha munqabidan famad, assalamu alayka min mujawirin raqqat fihi alqulub wa qallat fihi aldhunub, assalamu alayka min nasirin a'ana ala ash-shaytan wa sahibin sahhala subul al-ihsan, assalamu alayka ma akthara utaqa Allah fika, Allahumma ij'alna min utaqaika min an-nar ya Rab, Allahumma ij'alna min utaqaika min an-nar ya Rab. Assalamu alayka ma akthara utaqa Allah fika wa ma as'ada man ra'a hurmataka bik. Assalamu alayka ma kana atwalaka ala al-mujrimin wa ahyabaka fi suduri al-mu'minin. Assalamu alayka min shahrin la tunafisuhu al-ayyam. Assalamu alayka min shahrin huwa min kulli amrin salam. Assalamu alayka ghayra karihi al-musahabati wala dhamimi al-mulabasa. Assalamu alayka kama wafadta alayna bil barakat wa ghasalta anna danas al-khati'at. Assalamu alayka ghayra muwaddi'in barama wala matrukin siyamuhu sa'ma. Assalamu alayka min matlubin qabla waqti wa mahzunin alayhi qabla fawti. Assalamu alayka kam min su'in surifa bika anna wa kam min khairin ufida bika alayna. Assalamu alayka wa ala laylatil qadri allati hiya khairun min alf shahr. Assalamu alayka ma kana ahrasana bil amsi alayk wa ashadda shawqana ghadan ilayk. Assalamu alayka wa ala fadlika alladhi hurimnah wa ala madin min barakatika alladhi ابناه. اللهم صل على محمد وآله، واجبر مصيبتنا بشهرنا، وبارك لنا في يوم عيدنا وفطرنا، واجعله من خير يوم مر علينا، وأجلبه لعفو وأمحاه لذنب، واغفر لنا ما خفي من ذنوبنا وما علن. اللهم اسلخنا بانسلاخ هذا الشهر من خطايانا. اللهم اسلخنا بانسلاخ هذا الشهر من خطايانا. اللهم اسلخنا بانسلاخ هذا الشهر من خطايانا، وأخرجنا بخروجه من سيئاتنا، وجعلنا من أسعد أهله به، وأجزلهم قسما فيه، وأوفرهم حظا منه، برحمتك يا أرحم الراحمين. والله سبحانه وتعالى يقول: وبقوله صفاء قلوب الذاكرين، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.